Kuna msemo husema mwenye nacho huongezewa. Imeripotiwa kuwa kampuni ya Missguided ya nchini Marekani imepigwa faini ya dola milioni 2.8 sawa na Tanzania shilingi bilioni 4.2 kwa kosa la kumtagi mwanamitindo Kim Kardashian na kutumia brandi yake ya kibiashara. Imeelezwa kuwa kampuni hiyo imekuwa ikimtag Kim na kisha kueleza kuwa nguo hizo alizovaa zipo kwenye maduka yao, jambo ambalo limeongeza mauzo ya nguo kutoka kwenye maduka yao. Kim ameshinda kesi hiyo wiki iliyopita baada ya mwanasheria wake kupeleka shauri hilo la madai mahakamani kwa kutumika kibiashara brand ya jina la Kim Kardashian kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, tayari kampuni hiyo imetii agizo hilo na imefuta picha zote za Kim Kardashian alizowahi kupost kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na website yao. Kwa upande mwingine, mwanasheria wa Kim ameonya makampuni mengine yanayotumia brand ya mteja wake hasa kibiashara kuachana mara moja na mchezo huo, kwani itawakost siku kadri siku zinavyozidi kwenda. Hii ni taarifa ya Kim Kardashian. Of course wenzetu sio tu wenzetu, bali hii ni system ambayo sometimes inabidi ifike hata hapa nchini Tanzania au katika mataifa yetu ya huku Afrika. Yaani majina ya watu, of course jina tu ni brand. So wafanyabiashara hawatakiwi kuyatumia majina hayo kujinufaisha wao binafsi pasi na kuweka makubaliano na watu wenyewe. Tunaona pia hata hapa nchini Tanzania watu wanatumia majina ya wasanii wakubwa kwa ajili ya kupiga hela na nini, lakini hiyo kwa nchi kama Marekani inaripotiwa kuwa ni hatari zaidi na sheria ziko wazi wazi. Kwa hiyo mtu anaweza kukupeleka mahakamani na ukalipa kiwango kikubwa cha fedha kama ambavyo kampuni hii ya Marekani imeweza kumlipa Kim Kardashian. Tuandikie comment yako hapa kupitia Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti YouTube. Usisahau kulike na kusubscribe kila wakati ili kupata taarifa nyingi zinazoendelea kutokea duniani. Hapa ni SNS Headquarter. Mimi ni Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.